Tunaendelea tena na ngenga za wananchi hii leo akiangazia mambo yatakayofanikisha mchakato wa katiba mpya. Mambo hayo ni mambo gani? Wapo hapa wananchi wakipiga hizo ngenga ambayo haya ni maoni yao binafsi na sio msimamo wetu. Hebu twende tukawasikilize, ukiwa nami rais wa wapiga ngenga wote hapa nchini, Samson Charles.
Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2013-14 ndiye aliyekuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba. Anaifahamu na inawezekana akatuletea rasimu ile ile ambayo Watanzania walitoa maoni, waliridhia, imesheheni na kuenea kila idara. Tuna imani na uhakika akituletea katiba, rasimu hii ikawa katiba, inakwenda kuondoa kabisa makandokando na kuleta haki na usawa. Watanzania wanahitaji mabadiliko. Mabadiliko haya yamo kwenye rasimu ya Jaji Warioba. Katiba tulio nayo ni lazima ikasimamie migawanyo ya madaraka, majukumu ya kiongozi, mipaka yake ya kutoa maagizo, maelekezo, kuyasimamia, na Watanzania wawe na uwanda mpana wa kuidhibiti, kuisimamia serikali yao kupitia vyombo kama hili baraza la madiwani wa halmashauri ambao wanachaguliwa na wananchi. Tuna bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima ikawe huru, na tunaowachagua kwenda kutuwakilisha watokane na wananchi kupitia tume huru ya uchaguzi ambayo itakubalika na wananchi na ipo kwenye rasimu ile. Imeonyesha muundo wa upatikanaji wake. Shida ya Watanzania iko kwenye haki. Haki ipo kwenye rasimu ya Jaji Warioba. Mama Samia kama makamu mwenyekiti wa tume ile, dhamira yake ya kisiasa, ya kiuongozi ikamuongoze, atupe rasimu ile kama mshiriki, historia itamkumbuka na kuiachia Tanzania zawadi ya kudumu itakayokumbukwa na vizazi vyote. Mimi naomba niishie hapo kwa sasa.
Asante sana. Asante sana. Haya, wananchi wanaendelea.
Haya bwana, hongera kakaangu hapa. Nilikuwa naogopa sio kanipiga kibao manake.
Karibu sana.
Bwana, kwa majina naitwa Abasi Ahmed Abdul, natokea Kariakoo. Mimi ni mwenyekiti wa wafanya biashara mkoa wa Dar es Salaam kupitia UWAHUTA. Nikiingia kwenye mada ambayo ni mchakato wa katiba mpya. Kwanza kabisa, huu mchakato wa katiba mpya unapaswa uheshimiwe na katiba yenyewe pia ifuatwe, kwa sababu unaweza ukafanya mchakato wa katiba mpya kitu kikafanyika, alafu baadaye ikafanyaje, watu wakafungia maandazi. Umeelewa? Kwanza tuiheshimu, kwa sababu hii iliyopo sidhani kama inaheshimiwa. Nikitoa mfano mdogo, kuna chama fulani cha siasa kilifanya mchakato wa uchaguzi wa ndani, watu wakachagua viongozi wao, lakini mwisho wa siku katiba ikapindishwa, watu wakateua viongozi wao. Wanaogopa ndugu yangu, ile katiba ina maana haikuheshimiwa. Kwa hiyo sisi tunachokiogopa sisi wananchi, tunaweza tukashiriki tukafanya mchakato wa katiba mpya, alafu baadaye ikawekwa ndani kama picha, inakuwa haina maana mchakato wa katiba mpya. Kwanza kabisa tulizingatia hilo. La pili, hii katiba ile iliyokuwepo ambayo tunaitumia sisi hapa ilikaa mbali sana na wafanya biashara, vikundi maalumu na mwananchi wa kawaida, na ilitutesa sana. Nafikia kipindi hata mwananchi akikamatwa na polisi anakimbilia kutoa hongo tu 50,000, wakati kesi yenyewe alikuwa anaweza kujidhamini mwenyewe kutumia kitambulisho chake tu cha uraia akatoka. Lakini kwa sababu hajui misingi yake ya katiba kashindwa kulifanya hilo jambo. Na hii yote inatokana na serikali kwamba kila wanachokifanya wao kinakuwa chao, akiji huku chini. Sisi hapa tutakuwa tu na nakala ya katiba, au kama huna basi unakuwa na hata kwenye simu, kukutana na majanga labda uko kituoni, unaangalia kifungu kinasemaje, bwana kuna makosa hili, nani anaweza kujidhamini mwenyewe, hili halifai, kituo natakiwa nikae masaa 24 pelekwa mahakamani. Umeona, mimi biashara yangu natakiwa nifanye 1 2 3. Ndio maana bwana mkubwa wakati anazungumza pale kuhusu katiba mpya akasema tushirikishwe, si ndio shehe, vijana, kwa sababu ni hilo. Kingine, hii katiba mpya ikishakuwa tayari umeshafanyaje, umesharasia, imeshakaa sawa, basi isipitishwe ije kwetu kwanza sisi wananchi kwa namna yoyote ile, kwenye mitandao, umeelewa? Vijijini kule kama kuna nakasi apelekwa kwa wajumbe wa serikali za mitaa, sio wengine wa serikali za mitaa, tuipitie, tupewe mwezi mzima, kwa sababu hizi siku 100 zotoa bi mkubwa kiuhalisia si nyingi, yani ni chache sana.
Ili jambo ni kubwa la kitaifa, lakini kwa sababu waraka wananchi zikatoka siku 100. Ndugu yangu akasema hapa elimu itoke kwa siku 100, elimu kaka haiwezi ikataradadi shekhe. Labda itumike ambayo ilikuwa ya Warioba, lakini kwa hiyo nyingine ni kitu ambacho kigumu na hakiwezekani. Kwa hiyo sisi wananchi tupitie ile katiba, tumejiridhisha bwana iko sawa sawa, okay. Wanaweza wakaendelea, lakini sio wanafanya wao wanamaliza wao, mwisho wa siku tunakuja kulia upya. Jingine, yani kila kitu kiendeshwe kwa mujibu wa katiba yote itakayotengenezwa. Yani heshima iwepo. Umeelewa? Kwa sababu huyu ndugu yangu anatoka Kariakoo na mimi natoka Kariakoo. Mimi nina duka la vioo vya magari. Niko maeneo ya Faya. Anajua jinsi hii katiba inavyotutesa kwenye masuala ya kodi, masuala ya kisera, haiko sawa sawa kabisa. Changamoto ni nyingi sana. Mwananchi wa kawaida hata machinga ni mfanya biashara, lakini yule anashindwa kuwa mfanya biashara mkubwa, haijui misingi ya katiba, anaogopa kuchukua fremu itamuumiza. Kuna vitu havijui. Kwa hiyo mimi ninachoomba serikali, hili jambo ni zuri sana na nimpongeze Mheshimiwa Rais, kasikiliza maoni yetu sisi wananchi. Umeona, anakuja na mswada wa katiba mpya, lakini tushirikishwe wananchi wa kawaida, wale nazungumzia wale wa chini kabisa, kwa sababu pia elimu ya mtaani elimu. Umeona, wanakuwa na haki zao pia wale vikundi maalumu, walemavu, albinism hawa, wafanya biashara, sisi ambao tuna majanga mengi sana, wanafunzi wa vyuo, hata bwana Samson hapo, si mtangazaji pia na kuhusu
Waandishi. Asante kwa kutusemea. Unajua bwana, sometimes sisi tukiongea
ashirikishe bwana mkulima hapa mpaka TV na vitabu vyake
naam. Mkulima wa ubwabwa.
na waganga ashirikishe.
Lakini sasa unajua mimi pia hii dhana ushirikishaji ndugu wananchi, kuna eneo pia inanipa swali.
Wala
Ni dhana nzuri, ila makundi yako mengi sana. Unajua kuna vyama vingi, kuna watu wenye ulemavu kwa mfano, kuna watu wa bajaji watajitenga, kuna watu wa bodaboda watajitenga, kuna wafanyabiashara watajitenga, kuna waganga watakuja hivyo, kuna wanafunzi nao. Yani nina wasiwasi wa kundi kubwa ambalo litaenda bungeni, labda bunge lisio na posho. Na sijui mnaonaje nyinyi?
Unajua ukizungumzia
Kwa mfano ukija huko atakwambia wa dini. Kwenye wa dini wamegawanyika, dini ziko mbili kubwa. Na kadhalika na kadhalika.
Labda bwana Samson nikwambie kitu. Umesema kwamba posho zitatosha au kitu gani?
Labda bunge watu make unakumbuka bunge lililopita?
Sasa ndio
Cha kwanza kufika pale watu walikuwa wanabishania posho.
posho. Sasa wale sio wazalendo.
Swala la kwanza.
Mzalendo hutaki posho. Huu ndugu yangu, sisi ni viongozi huko Kariakoo, hatulipwi.
Okay.
Kwa mfano kama ndugu yangu anaponunua bando akatoa maoni yake pale serikalini au kutoa ushauri, anapewa pesa ya serikali? Hapewi. Yaani tuweke uzalendo ili jambo lifanyaje liende. Yaani unajua tukiangalia posho, maana vitu vingi vinakwama kwa sababu hizi posho posho. Haki ya Mungu, vitu vingi na vile nashauri kitu kimoja kwenye katiba, Mheshimiwa Rais yake kipengele kwamba unajua watu wengi wanakimbia bungeni, mtu anatoa mpaka B. Umeona kuna nini kule? Kwekwe nani paragraph pale. Mwalimu, dokta, mbunge, mshahara huo moja. Umeona? Wallahi bila nchi itanyoka hii. Nakwambia, au naongopa she. Yaani iwe kwa sababu gani? Kwa nini unakimbilia bungeni, kuna nini? Watu mpaka unajua mimi niko kule mtaani, watu wanafanyana nani yani? Fitina hizi, mtu ende. Kuna kitu gani? Ina maana ule anaongea lake anarudi. Inarudi kivipi kule kuna neema. Hizi neema zipunguzwe hizi ili maisha yaende. Kuna nchi moja si Poland si wapi, utakuta mheshimiwa mbunge anapanda public transport anaenda bungeni. Huku atapanda. Ndio maana hospitali zetu nyingi hizi hapa zinakosa nini? Zinakosa madawa, sio zinakosa madawa kwa sababu gani? Mtu akichaguliwa ubunge, akichaguliwa kuwa mbunge tu, mwanae anampeleka nani mabasi ya njano, unajua sio za mabasi ya njano. Anamtoa kajamba nani? Sasa yule pale atajua huko kule kuna madawati. Mwalimu Nyerere mwanae Makongoro alikuwa anasoma shule za kata. Akirudi nyumbani nani bukta imejaa vumbi, amuulize wewe vipi bwana baba, madawati hakuna shule. Tumekaa chini. Kesho anapeleka madawati. Umeona, kaenda hospitali mwanae, bwana vipi sijapigwa x-ray, x-ray hakuna. Kesho anapeleka x-ray pale.
Sasa leo wabunge waende hospitali zetu, mtu akapigwa x-ray pale Muhimbili, hakuna x-ray, yule atakufa, lakini atakayekuja ataikuta, nchi itanyoka. Yaani tuishi kwa usawa.
Asante sana, tunamalizia. Naona kuna watu wananyosha nyosha kule, tutumie dakika moja moja kwa sababu muda hakuna kabisa.
Asante sana. Mimi kuna kitu nitaka kusahau. Unajua katika maisha ili tukaitunge katiba lazima tuwe wazima. Haki ya kwanza ya mwananchi ni kuishi. Nchi hii kila mtu analipa kodi, tuna vyanzo vingi. Niliwahi kukaa Botswana, alimasi tu inatibu wananchi wake wote, na hata mtu aliyekata bima sijui ya 10,000 ya milioni, kwenye dirisha la service wanasevisiwa pamoja, hakuna ubaguzi, na hicho kwenye katiba kiwepo. Na mwisho kabisa, sio yani utawala au uongozi hautegemei elimu. Ni kwenye katiba ya Warioba, naomba kitu hicho kiondoke, kwamba eti mtu akagombe udiwani au ubunge lazima awe amesoma sijui kidato gani. Kwani waliopeleka mpaka nchi na yumba hivi ni wasiosoma au ni waliosoma? Kwa hiyo kwenye elimu kuna elimu afu kuna hekima, na kinachoongoza mtu au nchi ni hekima. Kwa hiyo kama itakuja ya Warioba, kuna kipengele hicho cha kusema mbunge asome sijui vidato gani aliyopeleka nchi sasa hivi, unadhani ni waandamanaji tu? Alafu kingine, ile ya Warioba tayari na yenyewe imeshakuwa kuukuu. Wakati walikuwa hakuna Gen Z, walikuwa wapo. Kwa hiyo tunapotaka kuleta katiba nyingine, kuna baadhi tuyachukue, lakini mengine yaende na wakati uliopo sasa hivi.
Tukiishia hapo kwa leo, hizi ngenga za wananchi zitaendelea tena kutoka hapo zilipoishia leo. Kwa hiyo usikose kufuatilia. Kumbuka, kama unapenda kushiriki ngenga za wananchi, unaweza ukanitafuta pale Instagram pamoja na Facebook kwa jina langu la Samson Charles, alafu ukaja inbox ukaniwekea namba yako ya simu. Ukishaniwekea namba ya simu, bwana, mimi nitakutafuta kama unapenda kupiga ngenga za wananchi, na nitakualika. Utakuja hapa hapa tunaporekodia, nawe utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusikika. Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.